Kiukweli watu walionisupport katika miaka yangu 10 ni wengi sana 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 sana, na kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye aligoma kuja, sema kila mtu alikuwa na majukumu tayari. Kuna wengine walikuwa na majukumu ambao wana shughuli tofauti tofauti ambazo mtu ukimwambia sasa aje, na maana akancel show yake au shughuli yake ambayo ingeweza kumpelekea kupata penalty au kulipishwa fidia au cancel, kwa sababu shughuli yetu hii japo tulifikiria muda mrefu, ila kwenye kuanza kuannounce tulichelewa kidogo.
Nice.
So watu wengi ambao tunaamini wana mchango katika sanaa yetu, kwa bahati mbaya wengine walikuwa kubook, sio tukuweza kuja na watu wote, lakini waliokuja ni kama kuwakilisha watu wengine tu. Na tunawashukuru watu wote na tunawashukuru sana wote ambao watu wamekuja na ambao hawajaja.
Nice. So idea ya kuja na trend kwenye utofauti kiasi hiki haijawahi kufanyika. Ulikuwa umewaza nini?
Au ukizungumza Kigoma, picha ya kwanza ni treni, si ndio usafiri wetu mkubwa sana, na ndio maana kunaitwa mwisho wa reli.
Yeah.
So ingekuwa aibu sana kuja Kigoma afu mkaja na ndege au na mabasi, isingeleta ile picha halisia haswa ya. Na wakati mwingine kwenye kuboresha ubunifu wa kuexperience vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasikia sana mambo ya standard gauge na nini yanatengenezwa, nitamani pia ni experience. Najua nikipita hii ningeona baadhi ya sehemu ambayo tumefika. Kuna sehemu pia tuliona tunnel ile ambayo inatengenezwa ambapo kuna mlima pale umetobolewa kwa sababu ya kupita. So niliamini kwenye treni ningekuta kuna experience nyingi tofauti tofauti, na mimi kama kijana mwanamuziki au mwanasanaa, najua wanasanaa tulivyo, nilijua hii kwa ingekuwa ni kitu kizuri sana, kwa hiyo watu wameenjoy na kufurahi sana.
Yeah. Kwa upande wa TRC kulikuwa kuna ugumu wowote labda kukubalia ile kubadilisha moja kati ya behewa kuwa club? Unajua ile ni ujana sana. Kulikuwa kuna ugumu wowote?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kuonana na uongozi wa TRC, akawepo na mkurugenzi mwenyewe Kadogosa pale. Tulipompa wazo wetu alichukulia katika positive way sana, ila kabla ya kuthibitisha ilibidi awaite viongozi, yani mtaalamu kwenye kila idara tofauti tofauti, ma technician, sio ma engineer, sio mafundi, kila mtu ambaye anadili na sehemu husika kumuuliza kama swali litawezekana ya hili ya so ikaangaliwa ili kuweka usalama zaidi. Unajua usiende na miemko tu wakatufaisha afu hamna usalama. So alimuita kila mtu alikuwa katika idara yake kuhakikisha kama jambo hili litawezekana, litawezekana kwa kiwango gani hivi, ili kwa kiwango hivi. So wakatupokea vizuri na wakakubali.
Nice. Tukiwa sasa kwenye trend, tunafanya maswali kuanzia tulikotoka mpaka tunakofika. Tukiwa kwenye trend tulipata nafasi ya kusimama kwenye baadhi ya vituo, watu walionyesha that love, yani unakuta kwenye kituo watu utafikiri ndo uwanjani.
Kweli. Kweli.
Ile ilikuwa inakwambia nini?
Ile ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani watu wana mapenzi na mimi na watu ambao wote wamekuja, inaonyesha kiasi gani watu wana support, watu waniunga mkono, na inaonyesha kiasi gani Watanzania wana ushirikiano. Na ukiangalia mimi muda mrefu sijafika, sio? So ilikuwa inaonyesha love na support kutoka kwa watu ambao naithamini sana.
Nice. Tulikuwa pale Nguruka nadhani.
Yangu.
Niliona watu wametengeneza sanamu ya Diamond. Kwa muda mfupi ulitangaza unakuja huku, lakini watu wakatengeneza hiyo love.
Kweli. Kweli.
Nikawa najiuliza kwenye miaka yako 10, nadhani ni heshima sana kwa serikali labda kutengeneza sanamu. Tumekuwa tukiona wabunge pia wakisema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, ushawahi kutamani kuona serikali inafanya hivyo? Hapa Dar es Salaam pale tu tuna sanamu ya DimondPlatnumz.
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza, hawezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti ulimwenguni ambao pengine labda wana mchango katika nchi yao, wanakuwa wanatengeneza vitu kama hivyo, lakini sasa huwezi kuforce. Ukiforce unaonekana kama mshamba tena, kama lazimisha.
Yeah.
So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kweli kuna tija. Wakiona tija, nafikiri watafanya.
Okay, swali langu linalenga moja moja tuende kwenye show. Tumefanya siku ya kihistoria sana, miaka 10 ya Diamond sio mchezo.
Sana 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 sana.
Umepitia vitu vingi sana, matukio, mkano, ufanyaji, furaha, tumekuja kuifanyia nyumbani. Nahisi ni mafanikio makubwa sana katika plani yako ambayo ulikuwa unaifikiria kuja kufanya aidha miaka 10 au mingapi, unahisi umefanikiwa kwa malengo 100% au kuna sehemu bado hujafanikiwa kwa hii miaka 10 ambayo tumeifanya?
Unasema kwa show kwa kitu gani?
Yaani kwa mafanikio ya muziki wako.
Asiwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa mia, ni uongo sana. Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo Flava inajulikana dunia nzima na muziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli.
Ukiangalia kiuhalali wa mziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, tutajidanganya. Lakini si namba 2. Wakitoka Nigeria ingii mtu yoyote. Yaani Afrika mimi naweza kusimama popote. Ndio maana hata wakiweka top 10 zao au top 3 au top 5 za wasanii wa Afrika, wataanza wa Nigeria afu nitafuata mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba mziki wa Tanzania sababu wataanza, sio wataandika namba 1, namba 2, wataandika namba 3, wataandika namba 4, unajua hivyo. Lakini wanaanza 1 2 wote ni wa Nigeria. Kuna maana mziki wetu mkubwa sana. Siwezi kusema kama tumefika 100%, ila siku ambayo tukiwa na mziki wetu na sisi unapigwa unachezwa na wasanii wote wa nje, wa Marekani, wa nchi tofauti tofauti, unaweza kuona jambo dogo na sio jambo dogo, ile ni fanikio. So ikifika pale mimi nitaamini kule sasa hivi kweli, sasa hapo mimi nimeridhika. Lakini kwa sasa hivi mimi sijaridhika, nataka mziki wetu na sisi utambulike kila sehemu.
Okay, sawa.
Fine, tukistick kwenye
Moja. Tukizungumzia Diamond, sisi tunaamini ni msanii mkubwa sana.
Naam.
Ingawa unasema kwamba wa Nigeria alafu utafuta, sisi tunaamini ni msanii wetu mkubwa kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki katikati.
Naam.
Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana piji za Diamond ni wasanii kutoka Marekani sana, na hata juzi umeposti kitu, tumeona comment ya Nio pale kwamba king of all
Kweli.
King period.
time, yeah? Yeah, all period. Ni wasanii wa nje wanakuangalia kama ni msanii mkubwa sana kwa Afrika, na hii ni miaka 10 tu ya Diamond, miaka mingi sana.
Sana.
Hakuna msanii ambaye ashawahi kustiki kwa miaka 10 yuko kwenye piki hivyo hivyo, yani sisi tunaona kama ni vitu kama vinatokea kama maajabu sana.
Kweli. Kweli. Kweli.
Wewe bado unajiona wapi Diamond?
Mimi naona bado na safari ndefu. Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support nimepata katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mashabiki, management yangu nazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunazidi kufika mbali. Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu. Hapana. Sisi lengo letu tunataka mziki uwe juu. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu. Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambao tumechukua wasanii tofauti tofauti ambao tunapush. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri. So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi mziki wa Tanzania unakuwa. Na ili mziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumuelekeza mbinu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa, ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana. Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa, lakini sasa hivi tunaenda mpaka West, tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki, mwaka huu imefunguka yani West kote, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope kwa mwaka 2019, Yope ndo namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace, ya yule Rude Boy, No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio sijui ya Davido, alafu inakuja Tetema.
Tetema.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa. Ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana ingekuwa sheka most viewed video in Africa. Mwaka huu kwa sababu ajiona wapo wametolewa, kuna mmoja akaposti afa kaandika most viewed video in Nigeria. Yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Nigeria kwa wanatetea vyao sana.
Sio kama sisi vyombo vya habari pia lazima tunafanya vitu vizuri, lazima tuweke na sisi tuoneshe.
Promote sana.
Wao wenzetu walivyo wakifanikiwa kitu na kipromote sana ili kuonesha wasanii wengine kama hawawezi. Ila sisi tofauti yetu sisi tukifanya vizuri sisi hatu promote uzuri wetu. Tunataka kukandamizana. Wa Nigeria wajanja sana. Nigeria akifanya vizuri yani watapostiana, wataonesha ni kama kitu cha ajabu sana, ili mradi tu kutu undervalue sisi wasanii wa nchi zingine tuonekane kama sisi hatuwezi Nigeria. Tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunatakiwa sisi wenyewe kama media tupushiane. Mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue. Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy na wasanii wengi. No matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kweli wakati huo. So Tanzania tuache sasa Kitu kama unaona kinastahili kioneshe, ili tunaisha Afrika kama sisi sasa kweli tumekuwa ni miamba.
Okay, Diamond. Nataka niongelee kidogo nini kwenye issue ya sanamu kidogo. Tuliongea na mkubwa akasema kuna mkakati ambao mnaofanya Dar es Salaam, sanamu la Diamond liweze kuwekwa pale Kigogo, lakini pia mtaongea na watu wa Kigoma liweze kupatikana sanamu la Diamond Kigoma. Nikiongea kwenye issue ya sanamu hapa hapa, unahisi heshima yako kwenye mziki huu wa Bongo Flava, tunaamini umeutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unahisi kuwekewa sanamu itakuwa ina deserve na ukubwa wako na msaada wako kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mimi nafikiri ukifanya jambo lolote usitegemee shukrani eti ya watu kukupa shukrani, kwa sababu binadamu hatuliziki. Hata ufanyiwe nini unaweza kuona ni kidogo. Unatakiwa mwenyewe uridhike katika nafsi yako kwanza.
Yeah.
Raha yako ilikuwa nini? Mimi furaha yangu ilikuwa nataka tu muziki wetu uwe mkubwa. Mimi nilikuwa nataka nikienda nchi yote Afrika yani watu wanijue kama wanajulikana Bongo. Ndio kwa kwanza.
Diamond yupo.
Afrika kwenda nyuma, kuna nchi zingine nilikuwa nikienda watu wanijue. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hususan mwaka huu nimefanya balaa kweli kweli, kila nchi nikienda wanajua kwa hauwezi kunijua mimi kama hujajua Bongo Flava. Hauwezi kumjua Diamond kama hujajua muziki wa Tanzania. Kwa ina maana kwa namna moja nyingine tumefikia hatua fulani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni faraja kubwa. Mengine mtu mwenyewe akitaka kufanya sawa.
Okay, tukiangalia pia kwenye show ambayo alikuwa anafanya, ilipigwa simu kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu tumeangalia mwaka 2019 like hatuja kuona sana na rais, yani tunajiuliza ni kweli rais ameweza kupiga simu ile au kuna namna ambavyo imetengenezwa? Na kuna comment zimekuja zimekuwa nyingi sana, wengine wanasema labda ameongea na Baraka Magufuli na nini hivyo. Sasa issue hiyo iko vipi? Ndio ikafikia kwa sababu tuliwahi kuona na rais sasa mwaka 2019.
Na hapo hapo kuongezea tu Diamond, hapo hapo kuongezea kauli ya rais.